Mkuu, hii kazi ungeniachia mimi tu nifanye peke yangu. Sitaki kufanya kazi na kipanya. Unaona anapenda kulamba koni. Huyo mvivu.
Hatuna muda wa kupoteza kwa sasa. Nahitaji kazi ianze mara moja.
Sawa mkuu.
Dadangu, una matatizo gani? Mbona unakimbia huku ukiwa na hofu kubwa?
Samahani sana kakaangu, sikufanya hivyo kwa kukusudia. Ni hofu tu na mashaka uliotawala ndani ya mwili wangu. Naomba unisamehe sana.
Usijali. Ni kitu gani kinachosababisha mpaka wewe unakimbia hivi?
Kakaangu, mimi ni mgeni kwenye kijiji hichi. Nilikuja kwa babu yangu, lakini babu yangu nyumbani sijamkuta, nikasema nielekee shambani. Lakini kipindi nipo njiani nikakutana na vijana wawili. Wakaanza kuniambia maneno ya kutisha sana, kiasi kwamba wanaonekana walikuwa wanataka kunibaka. Hivyo naogopa sana.
Au vijana walikuwa wanahitaji kukubaka wewe, ukiwaona kwa sura unawajua? Pia wapoje wapoje labda kwa muonekano wao?
Mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu kiasi hivi, na wanadai kwamba wao ndio wakuu kwenye kijiji hichi. Hivyo naogopa sana.
Nimeshawafahamu hao watu. Ila usijali dadangu, mpaka sasa upo kwenye mikono salama, wala usiwe na hofu yoyote. Ila nyamaza bwana. Dadangu, huyu alikuja hapa ni mmoja wapo. Hivyo hiki kijiji chetu kinaongozwa katika misingi mibovu sana, kwa sababu huyo mwenyekiti ambaye anaongoza hiki kijiji huwa anatumia nguvu za kichawi kwa ajili ya kuongoza hiki kijiji. Hivyo mpaka wanapitia raia kupitia katika maisha magumu sana. Ila usijali dadangu, hata huyo alikuja hapa alikuja kwa ajili ya kutusikiliza kwa sisi tunazungumza nini, ili mradi tu apeleke taarifa kwa mkuu wake. Ila usijali, mpaka sasa upo kwenye mikono salama, tunaweza tukaongozana mimi na wewe.
Hivi huyu mwenyekiti haya mambo anayofanya hapa kijijini katika upande wake, ina maana anaona ni sahihi? Kwa sababu mbona enzi ya marehemu baba yangu katika uongozi wake alikuwa uongozi hivi, alikuwa ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye furaha na wanakijiji wake. Lakini toka apewe madaraka huyu kiongozi wa sasa, kijiji kimekuwa hakina amani, kina machafuko makubwa sana. Inawezekana vipi hili swala? Ina maana alikuwa anasubiri apewe dhamana ya uongozi ili aje kuwanyanyasa watu? Hapana, hapana, siwezi kukaa kimya katika hili, siwezi kukaa kimya kabisa. Yaani nitajitahidi nifanye kila kitu ili niweze kumzuia, ili niweze kurudisha amani katika kijiji chetu kama zamani. Inawezekana vipi mtu upewe madaraka na uanze kunyanyasa watu, na hali ya kuwa kiongozi aliyotoka madarakani alikuwa anawapenda sana raia wake? Dhamana yake anaitumia vibaya. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kuwatetea watu, siwezi kukaa kimya.
Siwezi kunyamaza, lazima nifanye kitu ili niweze kurudisha amani.
Haya maisha nimeyachoka mimi. Napitia kipindi kigumu sana. Sijazoea kuishi maisha kama haya. Nimeishia kuwa kama mnyama wa mwitu anayewinda wanyama kila siku. Natamani kuwa huru niendelee na maisha yangu, lakini sijui cha kufanya. Sioni faida ya mimi kuendelea kuishi tena. Sina faida yoyote kwenye hii dunia. Baba na mama, mlinilea vizuri mtoto wenu, na hata mlipoondoka mliniachia mtu sahihi wa kuendelea kunilea. Lakini ona sasa nilivyoishia. Nimeishia kuwa mkatili pasi na kupenda. Sioni faida ya kuendelea kuishi. Ni heri nife tu, nije huko mliko wazazi wangu. Baba na mama, naombeni mnifungulie milango na mnipokee, maana nakuja huko. Siwezi kuendelea kuishi tena, siwezi.
Chiku, hicho unachofanya hauwezi kufanikiwa. Chiku, kumbuka umeweka maagano na sisi, hivyo unatakiwa kufuata agano letu. Hata ukitaka kujiua hautoweza kufa kwa sasa, kwa sababu una nguvu za ajabu ndani ya mwili wako. Hata ukifa utarudi tena kwenye dunia, kwa sababu wewe ni mtumwa wetu, na hivyo unatakiwa kufanya hiyo kazi yetu. Chiku, kwa sasa unatakiwa kuendelea kufanya hiyo kazi, na nimekuja hapa kukupa pongezi. Ama kwa hakika wewe ni msichana hodari, hivyo unatakiwa kutekeleza hiyo kazi tuliyokupa sisi na sio kujilaumu na kujiliza kila wakati. Chiku.
Chiku. Chiku. Chiku, ulikuwa wapi muda wote mimi naita? Kwa sababu tokea nimefika hapa inaonyesha kabisa kuwa hakuna dalili ya kuwepo mtu yoyote hapa. Ulikuwa wapi? Chiku, nilishakwambia tokea hapo awali kuwa hautakiwi kuwa katika hali kama hiyo. Alafu nimeshakuahidi kuwa nitakusaidia. Hivyo hautakiwi muda wote unakaa kama mkiwa. Sawa Chiku? Watakiwa mchangamfu. Na vipi mpaka sasa? Umeshakula tayari? Basi usijali. Kwa kuwa nimeshafika, acha nikakutengenezee chakula. Sawa?
Utundu, ni matokeo gani ambayo umeyapata mpaka sasa? Yaani namaanisha umeshamjua muuaji?
Aga. Mkuu, hapana. Muuaji sijamjua kwa sababu anaonekana yule binti yule sio mtu wa kawaida. Maana kila nikijaribu kumwangalia katika rada zangu nafanikiwa kuona komwe tu. Sura yake sijafanikiwa kuiona. Ila kama unavyonijua cha utupu sijapoa. Yaani hapa nilipo naendelea kufanya uchunguzi kimya kimya, kinyamsisi. Na nikishamjua kama alivyosema mwanangu sana Kipanya, tunamlamba kama koni. Kipanya, mambo au unasemaje?
Unatakiwa uchunguze, maana naona kuna mgeni ameingia kwenye kijiji chetu, na huyu mgeni sio mzuri kabisa kwenye kazi yetu. Endapo tutashindwa kumfuatilia, ataharibu mpango mzima wa kazi yetu, na mimi sitaki hilo litokee. Sijui unanielewa? Na wewe Kipanya, unatakiwa ushirikiane na mwenzako, muhakikishe mnamtambua huyu mtu ni nani.
Mkuu wangu, maneno yako kwangu ni amri. Nitafanya kile unachoniagiza na nitashirikiana na Kitundu ili tuweze kufanya kazi kama nilivyosema. Yule ni mtoto wa kike, asumbui na wala ang'ati.
Mara ya kwanza nimewatumeni kazi, lakini hamkuleta majibu ambayo yamenyooka. Mmeshaanza kufanya kazi kivivu nyinyi. Mmenizoea, si ndio? Sasa nawaagiza tena, nendeni mkamfuatilie huyu mwanamke anayeua, kisha mje mniambie ni nani. Na kama mtaendelea kufanya kazi kivivu namna hiyo, mnanijua nikikasirika.
Kipanya, umesikia hiyo? Take care.
Dadangu Chiku, mimi natoka naelekea katika mihangaiko yangu, kwa sababu siku ya leo kuna kibarua nimekipata sehemu, hivyo nataka nikakimalizie. Hivyo naomba usitoke kuelekea mahali popote pale, kwa sababu nahofia juu ya usalama wako, kwa sababu pia nahofia sana kwenye kijiji chetu juu ya huyu mwenyekiti ambaye anaongoza kwa sasa, asije akauona ugeni wako akaja akakuzuru. Kwa hiyo naomba usitoke hapa nyumbani mpaka mimi nitakaporudi. Sawa? Ila sitochelewa kurudi kwa siku ya leo, kwa sababu nimebakisha kazi kidogo tu, nikimalizia tu nitarudi nyumbani. Sawa? Hatimaye kwa mara ya pili tunaonana. Pia nashindwa kujua ni kitu gani kinachofanya mpaka wewe unanifuatilia nyuma kwa nyuma. Ni nini unachohitaji kutoka kwangu?
Aga, kumbe muoga. Ah, unaonekana kijana yani umakini sana lakini muoga. Sasa sikia, kuna agizo limetoka kwa mwenyekiti. Hilo agizo linasema kuna mwanamke mmoja ameingia katika kijiji chetu, na huyo mwanamke sio mtu mzuri sana, anafanya sana mauaji. Kwa hiyo usione kama nimekushobokea sana kufuata mpaka kwako. Hapana, nipo kazini, napita kila chocho, kila shamba na kila nyumba, namtafuta huyo binti. Kwa hiyo hapa kwako sijui umefanikiwa kumuona huyo binti au katika pita pita zako za kwenda shamba. Aga, utakuwa umenisaidia sana.
Hapana, huyo binti ambaye mnamzungumzia nyinyi sijawahi kumuona mbele ya uso wangu, ila labda ungejaribu kutafuta kwa upande mwingine. Lakini kwa hapa nyumbani naishi mimi peke yangu, nadhani unajua kwa muda mrefu tu. Sasa sidhani kama itakuwa sahihi kila wakati ukiwa unanifuata kunichunguza na ukanisi labda mimi naishi na huyo binti. Hapana, huyo binti simfahamu. Ni vyema mkiangalia kwa upande mwingine, lakini kwa upande wa kwangu hapa naishi peke yangu, na hivi nimejiandaa natoka naelekea shambani, na kama unavyoona kwenye mlango wangu Kuna kufuli tu, na huyo ndio mlinzi wangu. Hivyo hakuna kingine chochote ninachokifahamu kwa sasa.
Aga, unanitia mizuka. Kwa vile umesema hamna kitu chochote unachokijua, haina shida. Ila ikija kujulikana kuna vitu unajua afu unatuficha, nitakuwa sina msaada na wewe, maana utakuwa umejivua mwenyewe heshima yako. Kwa heri, tutakutana wakati mwingine. Mimi naenda.
Chiku! Chiku! Ni kitu gani kinachoendelea kwenye hiki kijiji? Ina maana huyu binti ameshafanya mauaji? Hapana. Kwa nini mwenyekiti anamtafuta? Huenda ikawa tayari ameshafanya mauaji. Ina maana kwa sasa atakuwa yuko hatarini sana. Lazima nifanye kitu ili niweze kumuokoa. Bila hivyo naweza nikamkosa. Chiku!
Mdogo wangu mwenyekiti, mimi nakuona hauko sawa kabisa hizi siku mbili. Unaweza kuniambia tatizo nini linakusibu mpaka unakuwa mnyonge kwa kiasi hiki?
Ni kweli siko sawa. Kuna jambo ambalo linaumiza akili yangu, linanifanya nakosa amani kabisa. Kijijini kwetu hapa kuna ugeni umeingia, na ugeni huo sio mzuri kwetu, maana anaonekana ni binti amekuja kijijini hapa, na binti huyo anafanya mauaji hapa kijijini. Kinachofanya niwaze sana, naogopa asije kutuharibia mpango wetu. Ndio maana muda wote nakosa furaha.
Mdogo wangu, hili jambo limeshakuwa kubwa kwa sasa, kwa sababu wanakijiji wanashuhudia kila mara mauaji yanatokea. Sasa tukiendelea kulifumbia macho, hili jambo linaweza ikatugharimu sana sisi viongozi. Nakumbuka sisi ndo tunaongoza hiki kijiji. Sasa huyo mwanamke, na bado najiuliza sana, anafanya hayo mauaji akiwa wapi? Na hao watu anaowaua, mbona naona kama hawana hatia kabisa katika hiki kijiji? Mimi nilikuwa na wazo moja. Mimi nilikuwa naomba hii kazi wapatie Chautundu pamoja na Kipanya, wamfuatilie huyu binti anaendelea kufanya mauaji katika hiki kijiji. Halafu akimkamata wamlete kwetu tumnyoshe, tumuonyeshe sheria za kijiji hiki azifate kwa mlolongo unaotakiwa.
Nimeshafanya hivyo. Nilichosubiri hapa ni majibu kutoka kwao. Siwezi kukaa kimya namna hiyo. Nimeshamwagiza Kipanya pamoja na Chautundu.
Basi sawa, mimi naona kwako hilo ni wazo zuri sana. Kama utakuwa umetekeleza hayo, umemwagiza Kipanya pamoja na mwenzie, mimi na imani kazi watatekeleza.
Ndio imani yangu pia, ila kuchelewa kwao kunazidi kunichanganya kabisa. Na huyu mtu nikimgundua na nikamtia mikononi mwangu, atajuta kwa nini amezaliwa na mwanamke.
Nadhani wanakijiji wengi hawajui sheria za kijiji hiki. Endapo tukimbaini, tutamfanyia kitu kibaya ambacho hajawahi kufanyiwa.
Acha tusubiri, muda sahihi utaongea.
Basi sawa, mdogo wangu mwenyekiti, heshima yako.